Rose Kipande ni mwanamke mwenye umri wa miaka 50 aliyejikuta akipoteza jicho, masikio pamoja na viganja vya mikono yake miwili baada ya kushambuliwa na fisi aliyekuwa akiugua kichaa cha mbwa. Bibi huyo alikuwa akinusuru mifugo yake isiliwe katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Ameiomba serikali kumpatia msaada ikiwa ni pamoja na kuhamishwa kutoka katika eneo hilo. Rose Kipande, mkazi wa kijiji cha Esapai, kata ya Nainokanoka, wilaya Ngorongoro, mkoani Arusha, anasema alifikwa na mkasa huo mwaka 2018 ambapo pia fisi huyo mwenye kichaa cha mbwa alifanikiwa kuua ng'ombe wake wanne.
Naaji taa nanu Rose Kapande.
Anaitwa Rose Kapande.
Mee inji apa sinanu atiu paini.
Alizaliwa hakuwa hivi alipozaliwa,
Tenakop ake anoto ajali.
Ni amepata tu ajili akiwa anaishi ndani ya hifadhi.
Naataretokitia ake sirkali amu ataretokiaki sipitali nelaki. Amu olowuaru otijing'a enkang' naanya nanu aiteru nitoki alotu anya nkishu.
Anasema kwa sababu ni fisi tu ilimtokea usiku wa masaa 9 usiku akamvamia ng'ombe pamoja na yeye.
Neeku duo naa bahati Enkai amu itu naa aar matua.
Akawa ni bahati tu kwa sababu hajapata kumuua, lakini amemjeruhi sehemu hizi zote.
Naponunui aya sipitali e Moshi.
Baada ya hapo watu walipiga simu, walipata msaada ya mamlaka, walikuja walimchukua wakampeleka hospitali, akaenda kutibiwa mpaka amepona.
Metaa akaishorita nanu Enkai ashe naisho sirkali ashe amu ore naa paishiu naa tenkaraki ninche pookin.
Yeye anashukuru serikali kwa sababu mpaka yeye amepona ni kwa msaada wao, amepata support yao kubwa.
Metaa ore tenkaraki ena retoto nainyiaka alotu naa ashipakino nanu Enkai ai amu anyor apake tenatum msaada eretoto nashetakini enkaji amu mekure naa aata uwezo nashetakinye kewon enkaji.
Sasa kwa kuwaona ninyi, anaona kama anafarijika kwa sababu ni kama anapata msaada na anataka msaada wa haraka pia ili aweze kusaidika, kwa sababu haya mazingira anayoishi ni mazingira magumu kwa hali alionayo kwa sasa,
Metaa ore naa peeji eyieuni iltung'anak oopuo aadol enkop apa nayaitae iltung'anak peepuo aadol enaa aisidai enaa aitorrono peelo oltung'ani agelu ewueji neyieu nashipakino nanu paalo adol amu ayieu apake nanu nashetakini enkaji.
kwa sababu hivyo hii uhamisho ilivyotoka kwamba watu wanapatiwa sehemu salama ya kwenda kuishi, yeye alifurahia kwa sababu anaona anaenda kupata maisha salama akitoka hifadhini, kwa sababu hata kabla ya hii msaada kutoka, yeye alishaenda kuomba msaada ahamishwe hapa aweze kujengewa ili apate kuishi vizuri, kwa sababu anapokaa hapa anategemea msaada wa mtu.
Amu mekure naa aata uwezo naitobirakinye kewon enkaji, oltung'ani laitobiraki, oltung'ani laisho endaa, oltung'ani laishopoki orkarasha, oltung'ani laasaki yoyote.
Kwa sababu hapa alipo yeye mwenyewe hajiwezi, anategemea msaada mkono wa mtu ili aweze kumlisha chakula, kumvalisha nguo, kumjengea nyumba, kufanyia chochote kile. Kwa hiyo anapata maisha magumu sana.
Natadua nanu enkop nikishomoita aleen amu kishomoita Msomera nikipuo aadol iwuejitin pookin pii natonyorrayie amu sidai oleng' oleng'.
Sasa yeye alibahatika kuwa mmoja walioenda kumtembelea sehemu za Msomera. Sasa ameona yale maisha, ameona ameridhika nayo, ameona ni maisha salama. Kwa hiyo yeye amefurahia kabisa, anaona kabisa kama akienda hata huko atakuwa serikali imemsaidia.
Etaa pookin nanu enajoki sirkali nchoo isarrisarr ake duo aashet inkajijik ashetaki iltung'anak pee kipuo tesiokinoto amu etaa ninye naa adolta ajo sirkali nagira amantu amu kiyieu iyiok elototo oleng' amu kitadua enkop ajo enkop sidai nemeeta entoki nemetii.
Sasa yeye anaomba serikali waharakishe kufanya ujenzi wa nyumba ili watu wapate kuhamia, kwa sababu anaona kama wanachelewesha na maisha bado yanakuwa magumu. Ni huyu fisi alikuja ni muda wa saa 9 usiku, aliingia bomani pale. Sasa alitaka kuingia kwenye zizi la ndama, na yeye akasikia akiwa ndani kama kuna kitu sio ya kawaida, kwa sababu anagonga gonga kwenye nyumba. Sasa alivyotoka akaona kabisa ni fisi, akajaribu kumtishia yule fisi, akaacha kuingia kule, akamgeukia yeye, akamkimbiza, akamshika, akapambana naye hapo, alimjeruhi hivi. Sasa baada ya kuona kama ameshamtoa toa sehemu hizi za mwili, akarudi tu kwenda kujeruhi tena ng'ombe. Sasa yule fisi ndo watu wakakuta hapo, akamwacha, aliingia kwenye nyumba.
Ng'ombe.
Yule fisi aliingia kwenye ng'ombe na yeye akaingia nyumbani.
Huyo mama alipojeruhiwa na huyo mnyama alikuta fisi anaingia kwenye zizi la ndama. Ndama zilikuwa wanne, zilijeruhiwa, mmoja ilivunjika hapo kwenye taya na zingine zilijeruhiwa. Huyo wa kwanza ambaye alivunjika taya, asubuhi yake watu wakachinja wakala. Baada ya wiki moja zile tatu ambazo zimebaki zikawa wakapata kichaa cha mbwa. Sasa kuna mzungu yuko pale anafanyaga utafiti wa fisi. Huyo fisi alipoenda kupimwa akasema aling'atwaga na mbwa mwenye kichaa.